Makofi kwa mzalendo, makofi kwa mzalendo. Twende wewe mzalendo, we mzalendo, we mzalendo, mzalendo, mzalendo. Kiuno mama, kiuno, kiuno mzalendo, kiuno, kiuno wewe, kiuno, kiuno mama, kiuno. Unofeni, unofeni, unofeni. Wakina dada, makofi basi kwa mzalendo.
Hawa wazee wa hivi waambii kitu kuhusu Yanga. Mgeukie jirani yako mwambie Halo. Unajua wanaume sisi ndio tunatoa ajira wanangu. Na siku zote wanaume siku hizo wamekuwa mtaji na ndio wanatoa ajira kwa wanawake. Wanawake, nyinyi mnapewa ajira na wanaume, kubali mkatae. Sasa iko hivi, unajua hii wanaume wamekuwa wakiwapa ajira wanawake kwa sababu moja. Mwanaume akimsimamisha mwanamke akamtongoza siku ya kwanza, siku hiyo hiyo ndio siku ambayo anaenda kupigwa mzinga. Uongo uongo? Sasa hii imekaa kikao ikajadili, wanaume wote wakaamua kuachana biashara zote, wakaamua kuongeza, wakaenda kuanza kwa kazi ya kusuka. Wanasuka wanaume siku hizi, wanasuka mikeka na mikeka inakaa hapo. Na isitoshe sio wamekuwa wanasuka tu, wamekuwa mpaka wauaji, wanaua, anamuua Man U, anamuua Yanga. Brother, hajawahi kumuua Simba. Bro, sister, hii imewainua mpaka viongozi wakajiuliza maswali mengi sana. Kwa nini wanaume wamekuwa wauaji? Ikamuinua mpaka baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Kama siyo juhudi zako Nyerere.
Nataka niwaambie Watanganyika wale wote wajue kwamba hivi. Kwanza swala hili mlipata hapa Butiama, Watanzania wakaniomba hivi, wasema hivi, swala yako hivi. Na katika mambo haya kuna jambo moja ambalo Watanganyika na Watanzania wote wameniomba hivi, jambo hili kama likataka kushinda hivi sasa, ikatoa hivi hata hakuna.
Likamshinda na yeye akalipeleka kwa Kikwete. Kikwete akalizungumzia.
Unajua ukitaka kula lazima uliwe kidogo. Sina maana hiyo.
Kikwete akaliongelea kidogo, likamshinda, akalipeleka bungeni kwa Spika Anna Makinda wakati ule. Ai! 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 Mheshimiwa Spika akalizungumzia, akawaambia wabunge,
Waheshimiwa wabunge, sasa swala liloletwa hapa bungeni, swala ni moja tu, tunaongelea hoja ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Haya, ngoja nikuruhusu, unasemaje? Kwa kweli hili jambo siwezi kukubali.
Hili jambo Mheshimiwa Spika limekuwa too Mheshimiwa, taarifa. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Lissu, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Msukuma. Mheshimiwa Msukuma, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ili swala lazima tuweze kuingia kwenye debe. Haiwezekani watu waingie kwenye ligi. Kwenye ligi. Tena Lissu usinichanganye, Lissu usiingie kwenye 18. Lissu ukiingia kwenye 18 zangu Lissu, wewe tulikupa hii idara ukatufelisha.
Waheshimiwa wabunge, naomba maneno yetu yasiwe makali. Ukumbukeni humu ndani kuna waandishi wa habari.
Spika hana makina likamshinda uamuzi wa kutoka pale pale, likapelekwa kwa Magufuli. Magufuli sasa yeye,
Mimi naona hili swala ni lazima tuweze kukaa mezani tulizungumze. Nashukuru sana hata kwa kuniletea mapato. Hongera sana.
Wakati mwingine hizi hela zinaenda kununua mboga ya Mama Janet, ndugu zangu. Lakini mimi namuona PS yuko pale.
Hongera sana.
Nataka niwaeleze ndugu zangu, hii hoja iliyokuja hapa, wanawake ni bora wakaingia ziwani wakaenda kupiga debe wakangarau wakatoka na abiria mle. Kwani kazi ya kupiga debe ziwani haiwezekani? Mbona kwenye daradara makondakta wamo, kwa nini wasiwemo mle wakaingia Sahara National Migezi kuomba wakatoka? Kwa Magufuli likawa limeishia hapo. Sasa akapewa ushauri na mama yetu kipenzi Dr. Samia, akaingia kwa sababu Magufuli alikuwa analifuatilia fuatilia, akaishia njiani akafariki. Akaja Mama Samia pale akazungumzia,
Ndugu zangu, kwa kuwa mambo haya ni magumu kweli kweli, ndugu zangu. Kwa hiyo niombe mtakapokwenda kule mkamalizane ninyi huko huko.
Asante.
Njoo, njoo, njoo mwanangu, njoo, njoo, njoo mzalendo, njoo, njoo, njoo. Asante sana pale niliposema Igwe. Pokea, pokea, pokea. Pigeni makofi, peleke, peleke bando. Okay, asante.